Dini anachagua na kubagua kabisa na kuchagua umma wa Muhammad. Ndoto ni swala la kiimani, ni swala la kiroho, ni swala la kiitikadi. Vipi Mungu asikuoteshe wewe amoteshe yule? Vipi wewe unahalalisha ndoto za huyu mzee? Baya zaidi, timu ilipotoka hapa kwenda kutazama dawa ile na kuifanyia risachi, wamegoma viongozi, wakasema hata mkipima kwa chombo gani haitaonekana hii dawa. Hii ni dawa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na Waislamu wanasema ame, na wanakwenda kutumia kikombe kile. Na magazeti chungu mzima hapa tena gazeti moja linasema wazi wazi, na babu anasema mimi si mganga wa kienyeji, mimi nimeagizwa na Mungu. Hii ni muujiza, dawa hii ameamua kutia neno lake. Hii dawa ili mtu apone inahitaji imani. Ni maneno ya babu. Imani gani inayokusudiwa? Imani aliyotuletea Mtume Muhammad? Sikiliza vizuri ndugu Muislamu, wala mimi vile vile siwezi kumuunga mkono shekhe mmoja wa Morogoro alipowatoa katika Uislamu wote waliokwenda Loliondo. Sisi tunasema kwa mujibu wa aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, kumtoa mtu katika Uislamu inahitaji ushahidi na ithbati na dalili zilizo wazi. Dini yetu mtu haingii mpaka kwa dalili na hatoki mpaka kwa dalili. Na waliokwenda Loliondo hatuwezi tukawahukumu ya kuwa ni makafiri 100%, na ni kwamba lazima watamke shahada upya. Ukafiri kwa aina mbili kwa mujibu wa tauhidi, kufrun akbar wa kufrun asghar. Ukafiri ulio mkubwa alladhi yukhriju anil milla, ambayo inamtoa mtu katika mila ya Uislamu, na ukafiri ulio mdogo katika vitabu vya kisheria huitwa kufrun duna kufrin. Kwa hivyo mimi msimamo wangu, waliokwenda Loliondo wote kama wamekufuru, si ukufuru wa kukufuru kwa kumtoa katika Uislamu, ni kufrun duna kufrin ambayo inahitaji toba ya hali ya juu. Na ili mtu atoke katika Uislamu aseme wazi kabisa anachokidai babu ni sahihi, kama nilivyomsikia Muislamu mmoja ndio alipopigiwa simu mbele yangu na loud speaker ikawekwa, wallahi nilisikitika sana. Akasema hivi karibuni, kwa sababu ana pesa na kusudia kwenda kukodi ndege mimi na watu kadhaa na kwenda, anaambiwa dini yetu inatuambia kabla hujafanya kitu uliza mashekhe, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akajibu mashekhe wana wivu na babu huyu. Akajibu nimechoshwa na maneno ya Waislamu, naye ni Muislamu. Anasema fikiria wewe pointi zake za kipuuzi, huyu babu angelikuwa Muislamu, wasiokuwa Waislamu na wao wasiende. Hoja ambazo ni auhanu min baiti lankabuti lau kanu ya'lamun, ni dhaifu kuliko hata jumba la buibui, laiti wangelijua hilo. Kwenda Loliondo ni kupandisha Ukristo, kwenda Loliondo ni kuipandisha kanisa KKKT, kwenda Loliondo ni kutangaza akida ambayo hakutuletea Mtume Muhammad. Kwenda Loliondo ni kuamini ya kuwa Mungu naye anamchagua mtakaye katika kuwaletea ndoto hata asiyekuwa Muislamu. Ndugu Waislamu, dawa za Loliondo, sikiliza vizuri. Babu aliambiwa atoke pale alipo ili kwa ajili ya kutoa huduma kwa wasaa zaidi, eneo lake ni finyu, akakataa. Anasema humu ndimo ndipo ndio vitu vyangu nimevichimbia, sitoki ng'o.
Je, dawa hii inaweza kutolewa na mtu mwingine isipokuwa wewe? Na kwa nini ulichagua eneo hilo lililoko mbali sana kufanya shughuli yako?
Mungu amepachagua mahali hapa. Ameniambia watu watatoka Ulaya, watatoka Asia, watatoka Amerika, watatoka Afrika yote watakuja hapa. Ni hapa.
Nenda wewe mwenyewe kachume zile dawa kama zitakusaidia, mpaka upewe na babu. Mashaka yanakuja hapo. Kwa nini? Dawa gani hiyo ambayo mpaka akupe yeye mwenyewe? Hata maji matukufu ya kimataifa ulimwenguni, maji ya Zamzam hayana masharti hayo. Niambie, kikombe kinachotolewa Makka ndani ya kisima cha Zamzam na kikombe kinachotolewa ndani ya Loliondo, kipi cha halali? Kipi kina shifaa ya hali ya juu? Sema ili tujue kwamba ni muumini au sio muumini.
Kikombe anachotumia mchungaji Mwasapile kugawa dawa nacho inasemekana kimepatikana kwa njia ya miujiza na ya ajabu. Piga ua, kikombe hicho hakitumiwi na mtu mwingine yeyote na wala hakiachwi kichanganyikane na vikombe vingine. Nikamuuliza babu wa Loliondo kuhusu upekee wa kikombe hicho.
Hata mimi kilivyokuja ndani ya nyumba yangu sitambui, aliyekileta wala sio mimi.
Mtume anasema mau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzamu ni kwa ajili ya kile ambacho mtu atakunywa kwa ajili yake. Ina maana ukichukua kikombe cha Zamzam ukasema nakunywa kwa lengo la kupona kisukari changu, ukimwi unanisumbua, unapona. Sema tatizo sisi tumekuwa ni madhaifu ya imani, na kuna uwezekano mkubwa kikombe cha Loliondo kikawatibu watu. Mimi hilo silitilii shaka, kwa sababu sera za Mwenyezi Mungu wakati mwingine tiba ambazo sio sahihi anazibariki ili watu wapotee zaidi. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Suratu Nisa. Yoyote atakayemsumbua mtume baada ya ukweli kumbainikia akafata njia isiyokuwa ya waumini wenzake, tutamwelekeza huko huko aliko. Kuna uwezekano mkubwa kikombe cha Zamzam kisikusaidie, lakini kikombe cha Loliondo kikakusaidia kwa mitihani ya Allah na udhaifu wa imani yako. Ndugu Waislamu, nina clips ya imamu wa msikiti mkuu wa Arusha, Imam Hanbal maarufu, ambaye wilaya ya Loliondo imo ndani ya mkoa wake. Shekhe amefanya research ya hali ya juu. Shekhe ana waumini wake katika msikiti wake. Watu wanabadilika mpaka rangi zao, wanatoka katika rangi alizowaumbia Mungu baada ya kutumia zile dawa, baada ya kutumia dawa zile. Na yote Allah akitujalia tutakuingizieni katika mkanda utakaotoka, kwa sababu wanadamu tuna asili ya ubishi. Ndugu Waislamu, naomba nimalize khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika ucha Mungu na katika yaliyo mema. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Kwenda kwa babu wa Loliondo ni kumunga mkono kwa namna moja au nyingine juu ya itikadi yake, imani yake, dhehebu lake, dini yake, ambayo kwa mujibu wa dini yetu tunamchukulia kapotea upotovu ulio wazi kabisa. Hakuna haki kwa Muislamu akaenda akamunga mkono kwa namna moja au nyingine. Katika aya ambazo nilikuwa nikizifanyia utafiti, munisamehe sana kama khutba ya leo itarefuka, kwa sababu imekuja hadithi katika Sahihu al-Bukhari na katika Zadul Maad. Mtume Muhammad anapokuwa na khutba muhimu kabisa ya kijamii alikuwa akichelewesha mno khutba yake. Katika Suratu Ali Imran, iandike kichwani, 73 aya nambari. Nilipoisema nikasema, nilipoisoma nikasema aya hii yatosha kabisa uharamu wa kwenda Loliondo. Aya inasemaje? Sikiliza vizuri, fungua masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya macho. Allah anasema wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Enyi Waislamu, msithubutu kumwamini yoyote yule isipokuwa aliyefuata dini yenu. Aya hii ni dalili tosha kabisa ya kutoamini dawa za Loliondo, vinginevyo utakuwa umepinga kipengele cha aya inayosema usimwamini isipokuwa aliyefuata dini yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kumwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. 73 Ali Imran inamsemesha kila mwenye imani.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, na wala msithubutu kumwamini isipokuwa yule aliyefata dini yenu. Ukienda Loliondo umemwamini babu wa Loliondo, ukitumia kikombe cha Loliondo umeamini maagizo aliyopewa babu wa Loliondo, utakuwa umepinga aya nambari 73 katika sura ya 3 Ali Imran. Katika Suratul Maida 27 Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anawakubalia wale waliowacha Mungu. Kwa hivyo basi Allah hawezi kuibariki dawa ya Loliondo na hawezi akakubali tiba inayotoka Loliondo, kwa sababu mtoaji wa tiba ile si mcha Mungu na wala sio Muislamu na wala anachokidai sio sahihi kwa mujibu wa Uislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini ya ukweli kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina, yeyote mwenye kujifanyia dini kinyume na Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Naomba munisameh nimalizie kwa hadithi nne zilizobaki hizi. Hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari nambari 52, Sahihu Muslim hadithi nambari 1099, hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir. Mtume Muhammad anasema innal halala bayyinun, hakika ya halali zote ziko wazi. Wa innal harama bayyinun, na haramu zote ziko wazi. Nikuulize wewe, kiyama imesimama, Allah atasema halali kaa kulia, haramu kaa kushoto, haki kaa kulia, batil kaa kushoto. Vikombe vya Loliondo na babu yake vitakaa upande gani? Jawabu utajibu baada ya khutba. Wa bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna vitu vyenye kukutatanisha. Chukulia kwenda Loliondo si halali na si haramu, chukulia ni sehemu ya tatu, ni vitu vyenye kutatanisha, vyenye shubha. Mtume anasemaje juu ya vitu vyenye shubha? Faman ittaqa shubahat faqad istabraa lidinihi wa irdihi, yoyote mwenye kujiepusha na vinavyotatanisha atakuwa ameokoa dini yake na heshima yake na mwili wake. Yoyote atakayekataa kwenda Loliondo kaokoa dini yake, heshima yake na mwili wake. Waman waqaa fi shubahati waqaa fi lharam, yoyote atakayeingia katika mambo yenye kutatanisha kama Loliondo, sema ukipenda, wakati mwingine ni vitu vya kutatanisha, elewa ya kuwa bado vinarudi katika uharamu. Ndugu Waislam, siku moja Bwana Mtume alimwona Umar ibn al-Khattab ameshika gazeti la watu wa ahlul kitab anasoma. Mtume alichukia, alimwambia amutahawikuna antum ya ibn al-Khattab, yani wewe Umar na wenzie mnashaka na hii Qur'ani, mnashaka na huu mfumo sahihi niliyokuleteni, hamtosheki na hii Qur'ani yangu mpaka mnaamua kusoma na mengine. Akasema fawalladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, lau anna Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, laiti Musa angelikuwa hai hivi leo hakuna ambacho angekifanya isipokuwa kunifuata mimi Muhammad tu. Kudhihiri kwa babu wa Loliondo ni dalili ya kiyama. Rejea hadithi iliyokuja katika Tarikhu Tabari juzuu ya 3 185, katika kitabu kinachoitwa Al-Kamil fi Tarikh juzuu ya 2 ukurasa 337. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kabla ya kuja kwa Masihu Dajjali mwenyewe watakuja vijadali Dajjali vidogo vidogo, watakuja na vitu vya kuchanganya watu, hatta yub'atha dajjaluna 30 kadhabun, mpaka apatikane dajjali 30 wa uongo. Kila mmoja atadai yeye ni nabii, wakati mimi ni mtume wa mwisho. Anachokifanya babu wa Loliondo hakitofautiani na wale tunaowaona katika TV. Anamnyoshea mtu kidole, anadondoka. Zinapelekwa chupa za uhai, sasa hazisomewi tena na haziombewi, zinashikwa, tuna baraka zimeingia. Ni sawa sawa tu. Ameamua kuja na mfumo mwingine, ameamua kukaa porini.
Kaja na nidhamu nyingine itakayochanganya watu wenye imani dhaifu, imani zao zimetetereka na kukubaliana na babu yule. Je, angekuja Masihu Dajjali mwenyewe ambaye Allah amempa pawa, ana wingu lake, ananyesha mvua sana dakika anayoitaka, atakwambia na kufufulia mwanao aliyekufia, aliyefariki miaka fulani, atakufufulia mwanao anaishi na wewe tena upya. Unamtaka nani? Babangu mzazi kafariki miaka 50 iliyopita, namleta baba rudi, anakuja. Panda punje punje, unapanda inaota pale pale. Ikiwa dajjali mdogo kama huyu anatikisa imani za Waislamu, itakuwaje dajjali mkuu atakapokuja? Ana uwezo wa kuiambia jua zama, ingia usiku, usiku ondoka, ingia mchana. Haina maana ya kuwa yeye ana muujiza au yeye ni muweza, bali Allah amempa pawa ile kutaka kujua nani mwenye imani na nani asiyekuwa na imani. Kwa lugha nyingine, huyu babu ni Dajjal. Naomba ndugu Waislamu nikwambieni katika nawaqidhul islami al-ashara, mambo 10 yatakayemtoa mtu katika Uislamu. Nilikwambieni Ijumaa mwezi mmoja miwili iliyopita, khutba ipo ile. Kipengele cha 5 kinasema man lam yukaffir almushrikina, asiyemkufurisha mshirikina ambaye Allah kamkufurisha kwenye Qur'ani hapo awali, au shakka fi kufrihim, au akatilia shaka ukafiri wao, atakayemtetea babu wa Loliondo akasema hana neno, au Wasabato hawana neno, wanafanana na sisi, hawali nguruwe, hawanywi pombe, kasoro yao tu waseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kile kitendo cha kumtetea asiyekuwa Muislamu na imani yake iliyokuwa potovu, basi anasema faqad kafara, naye anatoka katika Uislamu kwa utetezi huo. Au sahaha madhhabahum, au atakayesahihisha dhehebu la isiyokuwa la Kiislamu, hakika huyu amekufuru. Angalieni msije mkamtetea babu huyu, angalieni msije mkatetea vikombe vyake babu huyu, angalieni msije mkakubaliana na yale anayoyadai, vinginevyo katika tauhidi kuna kipengele kitakubana na kukutoa katika Uislamu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ponyo, Qur'ani, maji ya Zamzam, asali. Kumbuka sahaba alipotumia asali kampa ndugu yake tumbo linamuma, akasema Mtume, mbona bado tumbo linaendelea? Akasema isqihi asal, mpe tena asali. Akampa, bado inauma. Akamwambia mpe tena, bado inauma. Mtume akasema sadaqa Allah, Allah amesema ukweli kuwa asali ni shifa na tumbo la ndugu yako limesema uongo. Alhabatu sauda, Mtume anasema dawaun likulli da, haba soda ni dawa ya kila ugonjwa. Mafuta ya zaituni katika suratu An-Nur imesifiwa, yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Vitunguu saumu na vitunguu maji. Mimi huwa ni mmoja katika watu anaopenda kufuatilia kipindi fulani cha asiyekuwa Muislamu. Nyinyi mnamjua Ndodi, Dr. Ndodi, mchungaji pia huyo, anachomeka Yesu humo humo na anatangaza dawa zake, na muangalie zile dawa kana kwamba kafunua Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, anaelezea utaratibu ule ambao Mtume katuelezea. Mbona hatumpingi yule? Hasemi hizi dawa kaniagiza Mungu kuja kukuleteni, bali amefanya utafiti yeye kama yeye. Ndugu Waislamu, vitunguu saumu, vitunguu maji, maji yenyewe madaktari wanaelekeza watu wanywe maji, na Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Azanjabil, Kiswahili kizuri tunaita zanjabil. Mara kwa mara napenda kutumia mimi tangawizi, ni dawa kwenye Qur'ani imetajwa. Majani ya mkunazi, kufanya hijama chuku. Alipokwenda mbinguni Mtume, kila malaika anayekutana naye anamwambia waamrishe umma wako kila mwezi watoe damu chafu katika miili yao. Tiba za Mtume Muhammad zimepotea. Hapa nina aya ndani ya Qur'ani, tiba tosha. Wacha nimalizie kama ambavyo nilivyokuombeni radhi. Kuna aya ndani ya Qur'ani zinatuliza maumivu. Al-Baqara 248, At-Tauba 26, At-Tauba tena 40, Suratul Fath inna fatahna aya ya 4, Al-Fath tena aya ya 18, Al-Fath tena 28. Al-Imamu Ibn Taymiyyah anapokuwa anaumwa Anawaambia wanafunzi wake, nisomeeni ayatu sakina, aya zenye kutuliza na kuondoa maumivu ili aweze kufanya shughuli zake. Aya ya 64 katika suratu Al-An'am, kama utaisoma na ukaitumia, Qur'ani ni shifa, hata ukimwi utapona, sababu sisi hatuna imani tu. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun, sema Allah ndio mwenye kukuepusheni na magonjwa yote na matatizo yote, sema nyinyi ni washirikina tu. An-Najmi laysa laha min duni llahi kashifa, 58 suratu An-Najmi. Aya iliyomponyesha Nabii Ayubu ugonjwa sugu aliyokuwa nao, akamwambia toka nje, oga na kunywa maji haya, katika suratu Sad 41. Al-Anbiya, aya iliyomtoa katika tumbo la samaki Nabii Ayub, 87 suratu Al-Anbiya. Qur'ani kuna shifaa nyingi sana ndani yake. Aya ya kuleta uwepesi mambo yako, suratu Talaq aya ya 7, suratu Al-Laili aya ya 7, Suratul Kahfi aya 88, alam nashrah laka sadraka inna ma'al usri yusra, Suratul Baqara 185. Zote hizi ni maneno ya Allah, ukiyasoma kwa kumwomba Allah akupe takhfifu juu ya mambo yako, Allah anakufanyia takhfifu kweli kweli mambo yako. Kumbuka, na ndio namalizia khutba yangu, masahaba walipotoka usiku wa manane wakaingia katika kijiji fulani, wakaomba waruhusiwe kuingia. Chifu wa kijiji kile amegongwa na nyoka, akakataa kuwaruhusu watu kuingia. Zaidi ya masahaba 70. Akatuma tena watu akasema, huenda katika hawa watu 70 kuna daktari anaweza kunitiba mimi, anaweza kunitibu kutokana na sumu inayoenea katika mwili wangu. Kilichofanyika nini ndugu zangu? Wakaambiwa, sahaba mmoja anasema, naam, mimi ni daktari mzuri, namtibu huyu. Masahaba wote walimgeukia, tokea lini anajua kutibu huyu? Akasema, nitakuonyesheni mimi. Alimsomea Suratul Fatiha mara kadhaa na kumtemea, kapona papo kwa papo. Soma wewe uliokosa imani wa zama hizi, kama utapona, na unaweza ukapata ugonjwa zaidi. Babu wa Loliondo hakusema uongo aliposema dawa yangu inahitaji imani ya hali ya juu. Baada ya swala hii ya Ijumaa, msiondoke. Kuna shahidi mwingine katika aliyekuwa katika dhehebu ile, sasa ni Muislam, atakuelezeni mbinu na namna zinazotumika na watu kama hao wanaokuja na uchawi wa Kinigeria. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اهدنا واهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد نساءنا. اللهم واهدنا واهد بنا. اللهم رد المسلمين إلى الإسلام الصحيح، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، وردنا إلى التوحيد والعقيدة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika leo hutuba ya leo pamoja na mvua, lakini nilikuwa naomba isiishe ili kile kikombe cha babu tuweze kukielewa vizuri. Lakini Waislamu, hapa tunaye ndugu yetu ambaye alikuwa Mkristo na alikuwa moja katika madhehebu makubwa kabisa, mwenyewe atataja, tunaye hapa. Kwa hiyo tuingie kwa wingi, lakini la muhimu, Amistembo nakuona uko nje, ingia ndani inshallah. La muhimu ni kwamba Waislamu kama alivyoeleza Sheikh Kishki kwamba Waislamu hawapingi tu kwa maana ya kwamba wanapinga kwenda kwa Mkristo, la, hatupingi kwa maana hiyo tu, la. Lakini vyovyote hata akijitokeza Muislamu akadai kama anavyodai yule, bali Uislamu utapinga. Na ushahidi wa hili mnafahamu nyie, tulikwenda sisi Dundani Mkuranga, sawa si sawa? Na tukapinga yule ambaye alisema analetwa wahai, na simu ikapigwa, akapigwa shoti, kifafa kikamtokea pale. Uongo kweli?
Kwa hiyo Uislamu haumpingi yule kwa sababu eti ni MKKT, kanisa la Kilutheri la Kiinjili sijui Tanzania. La, atokee Mkristo, atokee Muislamu, awe anaitwa Abdullah, awe anaitwa Muhammadi, awe anaitwa Ali, awe anaitwa Umari, akadai madai anayodai yule babu, naye tutampinga. Tumekubaliana vizuri? Ieleweke pointi hiyo. Lakini si Sheikh Kishki tu anayepinga, au sio Abilai Masawe tu anapinga, wenyewe wamekingana. Na haya ni baadhi ya ushahidi wa magazeti. Naona gazeti hili la kwanza la Sani la Machi 19 mpaka 22 linasema tiba ya Loliondo uongo mtupu. Maana yake ukiona alama hii katika gazeti, maana yake asema Mtikila. Tumeona huko neno uongo mtupu limewekwa kwa maandishi ya rangi gani? Nyie hamsikii? Eh? Tumeona Waislamu, tiba ya Loliondo uongo mtupu. Mtikila ni nani? Ni mchungaji na ni mwenyekiti wa moja katika vyama vya siasa hapa nchini. Na hapa picha ya Mtikila imewekwa picha kubwa, picha ya babu imewekwa picha ndogo. Hii kitaalamu katika watu wa waandishi wa habari kuna maana kwa nini hii imekuwa kubwa, hii imekuwa ndogo. Hilo ni somo lingine, anaitaka baadaye ataniona. Jambo lingine tunaona katika gazeti la Jambo Leo linasema Mtikila ndio amesema maneno haya yafuatayo: Babu Loliondo ni mganga wa kienyeji. Amesema nani haya? Christopher Mtikila, naye ni mchungaji. Sawa Waislamu? Tumeona eh? Tunamalizia. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi, mchungaji Mwaisapile kuhamisha utoaji wa tiba. Katika habari hii ukisoma utaona, hatuna muda wa kusoma, utaona hapa kuna eneo ambalo tumelekea alama hapa. Ukisoma habari hii utaona mchungaji anasema yeye sio mganga kienyeji, bali yeye kafunuliwa na Mungu. Yale wahai kweli, ubabu anasema kweli ana wahai. Unajua kwa nini? Wahai uko aina mbili. Kuna wahai min indillah, wahai unaotoka kwa nani? Kwa Allah, na wahai wa shaitani. Basi huu ni wahai wa shaitani. Si tunaelewana vizuri eh? Umeona eh? Lingine moja katika gazeti ni hili hapa, tiba ya Babu Loliondo balaa zito laja. Hapa alafu imetolewa picha hapa, alafu imetolewa picha ya mufti. Sikiliza vizuri, hebu angalia gazeti hili kwanza. Lina picha ya viongozi, baadhi ya viongozi. Haya, mimi naangalia tu picha ya kwanza kabisa kulia mwemweka Sheikh Mufti Shaaban Simba wa BAKWATA. Yeye anasema hivi, yani maneno ya mwandishi anasema Mufti anasikilizia mchezo unavyokwenda. Alhamdulillah, kama mufti kagundua huu ni mchezo